Wengi tunamfahamu mfanyabiashara maarufu Fred Vunjabei ambaye amejizolea umaarufu kutokana na kufanya biashara ya mavazi. Of course amewakamata watu wengi sana hasa wa vijana kwenye upande wa swala zima la mavazi, lakini pia hata watoto. Wazazi wengi wanatumia duka lake kununua mavazi ya watoto. Unakutana na nguo, viatu na bidhaa nyingine nyingi sana. Na ni kutokana na aina yake ya ufanyaji wa biashara kuanzia kwenye swala zima la masoko, lakini pia kwenye swala zima la bidhaa ambazo anawauzia wateja wake, lakini pia hasa kwenye swala zima la bei. Yani bei zake ni rafiki na zimekuwa zikiwezesha watu wengi kukidhi kununua bidhaa kwenye maduka yake. Of course na maduka yake ameyafungua pia kwenye maeneo mbalimbali mkoani Dar es Salaam, ukienda kule Iringa, ukienda Mbeya, ukienda Arusha, kote huko amefungua maduka ya Vunja Bei na ambayo yanauza bidhaa zake na zimekuwa zikipata wateja wengi, zikipata mapokeo mengi. Na tumeona hata anapokuwa akizindua duka lake amekuwa akifanya kwa utofauti. Utakuta na kufika na wasanii pale na watu mamia kwa mamia wanafika kumuongesha, lakini yote ni kutokana na masoko, lakini pia na aina ya ufanyaji wake wa biashara. Sasa mpaka anafikia kote huko, anafanikiwa kufanya yote hayo, pasi na shaka sio rahisi tu. Aliamka tu asubuhi na kuanza kufanya hicho kitu na kikafanikiwa. Hapana, lazima ilikuwa ni mchakato. Of course alianzia mbali sana, akapambana ili basi mwisho wa siku kuhakikisha kwamba yeye anapiga hatua moja kwenda sehemu nyingine, huyu bwana Fred. So kuna story hapa ambayo tumesema sio mbaya tukakusogezea. Of course kuna vingi sana ambavyo tungeweza kuvizungumza, hatuwezi kuvimaliza, na naamini tutatafuta siku nzuri zaidi tuweze kumchambua na kumtazama kiundani zaidi mafanikio yake, kwa sababu naamini ni inspiration. So tutamtafuta yeye mwenyewe tuweze kukaa naye kitako chini na tuweze kujadili naye masuala mengi sana, hususani katika kutoa uhamasisho ama kuinspire wengine pia ambao wanapambana waweze kufika sehemu ambayo umefika. Sasa leo tunataka kushare story tu ambayo yeye mwenyewe Fred Vunjabei ameshare nasi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tukasema sio vibaya pia tukisogeza kwako mtazamaji wa Msasa Online, kwa sababu lengo letu hasa ni kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kukuhabarisha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fred Vunjabei amechapisha chapisho hili ambapo amepakia picha akiwa yeye pamoja na rafiki yake ambaye anafahamika kama Frank Knows. Tunafahamu jamaa pia ni mfanyabiashara. So kuna story ameshare na sisi kuhusiana na maisha yake ama mahusiano yao mpaka mwisho wa siku wameshirikiana kibiashara na wameweza kufika hapo walipo. Wote wanafanya vizuri sana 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 kwenye upande wa kibiashara. Sasa ameandika hivi: tupige story. Mimi na Frankie tuliamini sana kwenye kushirikiana kama marafiki ili tuje kufanikiwa pamoja. Tukiwa shule tulijua biashara ndio sehemu sahihi ya kupata utajiri. Baada ya yale yaliyotokea, kama ulifuatilia posti yangu ya nyuma kuhusu kumpatia pesa Frankie tukiwa China. Of course aliwahi kusimulia story yake namna gani walipata pesa na wakaamua kushirikiana pamoja. Yani alimpatia Frankie aanze kwenye biashara na nini. So kuna story aliwahi kushare huko nyuma na nimegusia kidogo tu. So tuendelee. Anasema kuna shida iliwahi kutokea kati yetu baada ya kuanza kufanikiwa kwenye biashara ya nguo Kariakoo. Niliamua kuanzisha brand yangu ambayo ndio Vunja Bei na nikafungua duka Sinza, sehemu ambayo Frankie alikuwa ana duka linaitwa Good Looking Store. Wote tulikuwa tunauza nguo za kiume. Ilifika point biashara zikawa kubwa na tukawa tunashindana sokoni. Tuligundua hili litatugombanisha. Tulikaa chini kutafakari na tukaapa hakuna kitu kinaweza kutugombanisha. Tunafanyaje na wote tumeshatengeneza brands kubwa na tunao wateja wengi. This time Frankie alisema imefika muda wake kurudi nyuma, kama ambavyo mimi niliamua kumpa hela China na kuacha kununua mzigo ili yeye afanikiwe kwanza. Frankie aliamua kufunga duka la Good Looking, akatengeneza brand mpya ya Frank Knows, akaamua kuuza nguo za kike ili tuache kushindana na urafiki wetu udumu. Ilibidi ninunue mzigo wake wote wa nguo za kiume na akaenda China kufunga mzigo wa viatu vya kike. Tulipambana kwa pamoja kuikuza brand mpya na tukafanikiwa. Labda hii ndio sababu Vunja Bei imekuwa kubwa zaidi kuliko Frank Knows, na pia sababu ya Frank mpaka leo kuuza nguo za kike tu. Kipimo cha rafiki yako wa kweli ni kujua ana uwezo gani wa kujitoa ili kuhakikisha unakuwa na furaha na mnapata mafanikio kwa pamoja. Akamtaji pale Life of Frank Knows. So Hii ni story fulani ya kuinspire. Yaani licha ya kwamba wao ni marafiki na walifungua biashara aina moja, wakaona hii biashara bwana inaweza ikatugombanisha, inaweza fanya basi hata urafiki wetu uweze kumalizika, yani kutokana na tunafanya kitu kimoja kinafanana, so inaweza ikatugombanisha kwa sababu tutagombania wateja, kila mmoja atataka kuonekana yuko juu zaidi ya mwenzake, so ingekuwa ni ngumu kidogo. Lazima kuna chuki fulani ambazo zingeweza kutokea kati yao, wakaamua kuchukua maamuzi hayo. Tumesema sio vibaya tukashare story hii na wewe ili uweze ukajifunza na tukaichambua kwa undani zaidi. Sasa kabla sijaenda kwenye comment, of course, tuzungumze kidogo, si ndio? Ni nini hasa ambacho umekichota hapa, umejifunza kutoka kwenye mfano huu ama hadithi hii ambayo huyu bwana Fred Vunjabei ameamua kusimulia ama ameamua kuinspire watu hususan marafiki?
Kupitia story ya Vunjabei pamoja na Frank Knows, kuna kitu ambacho kama mtu una akili timamu unaweza ukakichukua. Na kupitia posti hii ambayo ameiposti Vunjabei, kuna kitu ambacho amekirecall nyuma ama alishawahi kukiongelea kabla, kwa jinsi gani ambavyo alipeana mtaji na Frank Knows, na kile kitu tayari nilikinote kwenye ubongo wangu na nikajua kwamba hii kitu ina maana kubwa sana. Unajua bwana, kipindi hiki cha saizi hasa vijana wengi ama kizazi hiki kimekuwa kina nafsi fulani ya ubinafsi, yani kina nafsi fulani ya uchoyo, na ile kitu mara nyingi ndio huwa inawashusha watu bila kujua kwamba wanaweza wakawa wanakosea katika njia zao za kutafuta mkate wa kila siku. Ule uchoyo ama ubinafsi mtu ambao anakuwa nao, kujijali yeye kwanza, kujijali yeye zaidi kuliko wenzake, huwa pia nadhani inasababisha kuweza kuondolewa kwa baraka ambazo angezipata mtu endapo angeweza kufanya kujitoa kwa wenzake kama vile yeye ambavyo wenzake wanajitoa kwake. Na kupitia story ya Freddy Vunjabei pamoja na Frank Knows, kuna kitu hapo unajifunza kwamba licha ya urafiki ambao wanao hao jamaa ni kama ndugu vile, na wamezidi ndugu. Unajua sometime rafiki wanaweza kuwa ni msaada mkubwa na mtu wa karibu zaidi kuliko hata ndugu zako ambao ni wa damu kabisa. Na hiyo kitu inaonekana kwa hawa watu wawili. Wamekuwa pamoja, wameamua kujenga kitu kimoja, lakini kimewasaidia na kuweza kuwafanya wavuke stage kubwa na hatua kubwa kimaisha, lakini pia kibiashara. Hawa jamaa ni watu wakubwa sana ukiangalia katika wauzaji nguo wengi ambao wanajulikana. Hawa jamaa kwa sasa naweza nikasema kwa Tanzania wako top, yani wapo juu pale. Ndio wapo wafanyabiashara wengine wa nguo wakubwa ndio, lakini hawa jamaa majina yao, brandi zao zimekuwa juu sana, hasa Vunjabei. Na hiyo kitu naona kwa sababu ya kutoa ile choyo. Ukiangalia mtu alikuwa radhi kutoa pesa mwenzake akanunue mzigo ili aje kuuza, afu yeye akaacha kwanza mwenzake afanikiwe ili na yeye haje kufanikiwa. Hiyo kitu ni watu wachache sana wana nafsi ya kiivo, na huenda hiyo ndio ikawa sababu hata Mungu kuweza kumbariki yeye kuweza kupata kitu kikubwa na kikamzidi hata huyo Frank ambaye yeye alimpa mtaji kwanza. Lakini pia nimependa fadhila ambazo Frank alizirejesha kwa Vunjabei. Unajua kukubali kushusha brand yako kwa sababu ya mtu mwenzako alafu uanze tena kujenga brand nyingine mpya, hiyo ni zaidi ya kujitoa bro. Hiyo ni zaidi ya kuvolunteer kitu ambacho unajua kushusha brand ambayo umeitengeneza kwa kipindi fulani na imeshazoeleka, alafu then we block uje uianzishe nyingine kwa sababu ya mtu mwingine. Hiyo ni zaidi ya fadhila. Kwa hiyo vitendo ambavyo wametendeana wa jamaa ni vikubwa, lakini pia vina maana kubwa, na nadhani ni somo sasa vijana wengine wanaweza kujifunza kupitia story hiyo waweze kujenga kitu, lakini pasipo kuweka uchoyo ama ubinafsi zaidi. Nadhani kuna mafanikio sehemu ambako hapana uchoyo, kitu ambacho nimejifunza kupitia story ya hawa watu wawili.
Of course ndivyo hivyo ambavyo tumeweza kuzungumzia. So nipite haraka haraka kwenye comment ambazo watu walicomment kwenye hii post ambayo aliposti huyu bwana Fred Vunjabei. Professor J, of course huyu ni msanii mkongwe kabisa, moja kati ya waasisi wa Bongo Flava, anasema hii story yenu inaweza kutengenezewa bonge moja la movie, maana ina funzo kubwa sana hasa kwa sisi vijana wa leo. Mungu aendelee kuulinda urafiki wenu na awabariki zaidi na zaidi. Of course neno hilo la mkali kabisa huyu, neno zito sana. Kuna jamaa anasema unasoma unamaliza unaanza upya. Huyu jamaa. Lakini mwingine anasema of course these stories deserve a Grammy nomination more than motivation seminar. Yes, okay, sawa. Oh, jamaa naona neno zito sana ile, umeona mpaka anasema da linastahili hata kupata tuzo ya Grammy. Ni zaidi ya uhamasisho, zaidi ya semina kabisa ya uhamasisho. Jamaa mwingine anasema huyu ni ndugu yako sio rafiki, sema tu mlizaliwa mifuko tofauti. Haya, mwingine anasema kama mimi na mume wangu aisee, sitaki maswali jamani. Haya bwana. Okay, mwingine anasema somo kubwa sana hili. Okay, anasema haya mambo anasema naendelea kujifunza kupitia Fred na Frankie. Okay, mwingine anasema Amesema Kinga Boy akili nyingi. Mwingine anasema hivi marafiki zangu mimi mnakwama wapi? Kuna la kujifunza hapa. So mwingine anasema my favorite guys, the story is inspiring. Kila mtu alisacrifice kwa ajili ya mwenzake na kwa nyakati tofauti. Umoja ni nguvu. Nimeipenda sana hii story, inafundisha. So comment zilimwagika nyingi sana kwenye hii post. Ukisoma hii post kwenye ukurasa wa Instagram ambapo ndipo aliposti, ina comment zaidi ya 2000. So watu waliwagusa sana hii story na ilikuwa ni story kubwa sana ambayo huyu jamaa aliweza kuitoa kwenye ukurasa wake huu hapo wa Instagram. So sio kesi, na sisi basi tuendelee kujifunza. Tafuta rafiki ambaye mtashirikiana pamoja kwenye kazi na mtafanya pamoja, muhamasishane ili kupiga hatua ya kimaendeleo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maisha ndivyo yalivyo. Pambaneni, kujeni na mawazo chanya atakayowajenga na kuwafungulia ulimwengu wa mafanikio. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi. Tafadhali subscribe. Lengo letu ni moja tu, kukuhabarisha, lakini kukuelimisha na kukuburudisha pia. Asante sana, naendelea kuwa nasi.